La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumamosi, juma la 21, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 4 aya 9 hadi ya 12, na Injili inatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 25 aya ya 14 hadi 30. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaelezea wanafunzi wake mfano huu. Mtu aliyetaka kusafiri aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tuliyoisoma tumesikia simulizi ambalo linaeleza juu ya mfano anaotoa Yesu Kristo kuhusu talanta au vipaji au vipawa tunavyopewa na Mungu. Yesu anaelezea jinsi Mungu anavyotoa talanta au vipaji hivyo kwa kila mtu kulingana na uwezo wake, na anatarajia watu watatumia talanta hizo kwa bidii na akili. Yesu Kristo anatumia mfano wa talanta kwa sababu anataka kutufundisha jinsi ya kutumia vipawa na uwezo tuliojaliwa na Mungu. Mfano huu unatoa mfano halisi na wa kueleweka wa jinsi tunavyopaswa kuitikia zawadi ya Mungu na kuonyesha uaminifu katika matumizi yake. Pia unahusisha kitu cha thamani ambacho ni mali ya Bwana na watu wake wanaopewa jukumu la kuitumia kwa busara. Ndugu zangu, mfano wa talanta unalingana na hali halisi ya maisha. Kila mmoja wetu amepewa vipawa na uwezo maalumu na Mungu, na tunapaswa kuitumia kwa ajili ya utukufu wake. Mfano huu unatukumbusha umuhimu wa kutumia talanta zetu kwa bidii, kujitahidi, kuzidisha na kufanya mabadiliko katika maisha ya wengine.
Ndugu zangu wapendwa, vipawa tulivyopewa havipaswi kupuuzwa au kufichwa, bali tunapaswa kuchukua hatua na kuitumia kwa uangalifu. Hivyo tunakumbushwa kwamba siku moja tutawajibika mbele ya Mungu kwa jinsi tulivyotumia vipawa au vipaji vyetu. Ndugu zangu, katika Injili hii tunajifunza mambo kadhaa. Kwanza kabisa tunajifunza kuwa kila mmoja wetu amepewa talanta na uwezo maalumu kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kutambua na kuthamini talanta hizo na kutumia kwa bidii ili kuleta matokeo mazuri. Pia ufundi na vipawa tulivyopewa vinapaswa kutumika kwa njia inayostawisha ufalme wa Mungu na faida ya wengine. Tunajifunza pia umuhimu wa uaminifu katika kutumia vipaji au talanta zetu. Bwana alishangazwa na uaminifu na bidii ya watumishi wawili waliotumia talanta zao kwa hekima na kuzidisha. Lakini yule aliyeficha talanta yake alikaripiwa kwa sababu ya kutokuwa na imani na hofu. Tunapaswa kuwa na matumaini na imani katika talanta na uwezo wetu na kuwa waaminifu katika kuitumia. Tunajifunza pia kuwa Mungu anatarajia sisi kuwajibika kwa jinsi tunavyotumia talanta zetu. Siku moja tutawajibika mbele yake kwa jinsi tulivyotumia kile alichoamini kwetu. Tunapaswa kutambua kuwa talanta zetu si mali yetu wenyewe, bali ni zawadi tunayopaswa kutumia kwa hekima na kwa faida ya wengine. Ndugu zangu wapendwa, tujiulize, je, vipaji mbalimbali tulivyopewa na Mungu, kipaji cha kuimba, kucheza kinanda, kuhubiri, kufundisha, uongozi wa kiroho, unabii, uponyaji, uchoraji, uandishi, uigizaji, uchongaji na kadhalika, tunavitumia kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu? Au tumekuwa watu wa kuringa, kujivuna na kutaka kusifiwa ili tuonekane tunajua? Leo hii mwinjili Mathayo anatueleza kwamba vipaji na karama tulizo nazo zinatoka kwa Mungu. Hivyo tutawajibishwa kutokana na jinsi tulivyotumia kwa manufaa au faida kwa wengine. Tumwombe Mungu atukinge na viashiria vyovyote vile vinavyotufanya twende kinyume cha mapenzi yake. Zaidi atujalie tutende kadiri ya mapenzi yake. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli John Peter wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea